Binadamu si wanyama. Leo walikuja kupambana, hatimaye wamepata goli, tumeondoka na ushindi wa goli 1 na pointi 3. Leo nimekuja kupambana, wametoka Mwanza wa Mapamba hao. Mleo, wametoka Mwanza wamekuja kupambana na mimi. Nao walikuja kupambana ili mradi at least wapate draw, lakini nikaonyesha kwamba mimi ni mkubwa. Yale maneno yanazungumza mtaani yote wazee moja moja, hapana. Hii ni Yanga, Yanga ni Kiafrika. Nikizungumzia Kiafrika, International Africa, the big team Young Africans. Nikizungumzia Yanga, ishazungumza maneno kibao, wote tumelogwa. Hatujalogwa sisi Yanga tunapambana kwa hali na mali. Tuna maadui sasa kuanzia nje mpaka ndani, lakini sisi hatujali kitu hicho. Sisi tunafanya hivi ni vitendo uwanjani. Nimeondoka na magoli 4 na nimeondoka na pointi 3. This is the Yanga. Hii ndio Yanga ninayozungumzia.
Lakini umeridhika na performance ya wachezaji kiujumla kwa namna ambavyo mmeizoea Yanga ilivyokuwa ya msimu uliopita?
Na ndio maana nikasema kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga na kikosi kipana. Leo unaweza kushangaa Aucho akacheza, leo unaweza kushangaa leo kama Babu Kaji kacheza. Babu Kaji leo ni international, nyumbani kwake, uwanjani wake nyumbani. Lakini ukiangalia, je, ni mtu gani ambaye tunaweza tukamtegemea? Sisi Yanga tuna wachezaji wengi. Leo hii kama ukiangalia Aucho yuko nje, hayupo. Umeelewa? Lakini Babu Kaji yuko fit. Kwa nini? Kwamba sisi tuna kikosi kipana, tutegemee mchezaji yoyote. Wachezaji wote ukiangalia kama leo nani Ibrahim Bacca ameshinda, na leo anatamani kuwa top score wa MVP. Umeelewa? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa jinsi anavyopambana unaona kabisa na Aucho hata ile penalti kunaitaka. Umeelewa? Ndio maana nikazungumzia blaza, hii Yanga ina watu kuanzia nje mpaka ndani. Mimi mwenyewe ni Yanga damu. Nimetoka Madari nimekuja kushangilia Yanga. Hebu fikiria sasa hivi ni saa ngapi? Saa 2 na saa 3. Umeelewa? Lakini kwa jinsi gani nina machungu na timu yangu. Naipenda timu yangu. Hao tunaona umati wote umetoka sehemu tofauti tofauti. Wamekuja kushangilia Yanga kwa sababu ya tuna imani na timu yetu. Sisi sio watu wa kuongea mimi, sisi ni vitendo. Umeangalia vile vilivyopigwa. Sisi tuna kikosi kipana, unatoa huyu unaweka huyu, unaweka huyu unatoa huyu. Kwa hiyo Yanga ina kikosi kipana. Sisi mashabiki wote wana uvumilivu. Tulishinda goli 1 mechi iliyopita dhidi ya KMC, walijitahidi wale watoto, lakini Mungu aliweka bahati yetu tukapata goli 1 na pointi 3. Kwa hiyo ndio Yanga anazungumzia. Sisi hatuna maneno, sisi ni vitendo uwanjani brother.
Lakini hata pia na sisi tumewashtukia hawa Pamba. Kama mlikuwa mnafuatilia mpira huu wa leo, tulikuwa tusha